John Pombe Joseph Magufuli, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais mteule nchini Tanzania John Pombe Magufuli anaapishwa hii leo katika sherehe ambayo imepangwa mbwembwe za kila aina katika mji mkuu wa nchi ya Dodoma. Magufuli alishinda uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita kwa asilimia 87, ushindi ambao unampa nafasi ya kuongoza kwa muhula wa pili na wa mwisho. Rais mteule John Pombe Magufuli anaapishwa leo na kuanza utawala wake wa muhula wa pili. Na bila shaka Watanzania wana matumaini mengi kuhusu maendeleo ya nchi na pia ya wao wenyewe binafsi. Je, itatazamiwa mabadiliko yapi katika uongozi wake? Tunaungana na mdadisi wa masuala ya kisiasa Tanzania, Bwana Goodluck Ngingo, na ni mwamko mpya Tanzania, rais anaapishwa leo. Je, hali iko vipi kwa mtazamo wako tangu wakati ambapo matokeo yalitolewa hadi leo?
Ukitazama kwa hali ya kisiasa imekuwa ni ya utulivu, ingawaji baada ya kutangazwa matokeo kidogo watu walitazamia labda kungekuwa na rabsha za hapa na pale kutokana na baadhi ya wagombea kutohafiki matokeo yaliyotokea, lakini kwa ukitazama maeneo mengi ya mitaa kumekuwa na hali ya utulivu na wananchi wengi wamekuwa katika hali ya utulivu, na baadhi ya wananchi wamekuwa wakiendelea kukusanyika hasa mahali ambapo shughuli yenyewe ya uapisho wa rais itafanyika ambako ni makao makuu ya nchi Dodoma. Na baadhi pia wafuasi ambao walikuwa wagombea wa upinzani wamekuwa wakiendelea kutafakari hasa na kujiuliza kwa namna gani wameweza kupata matokeo ambayo yameweza kutokea.
Kwa hivyo pengine unaweza kutaja hisia na ari ya Watanzania baada ya kupiga kura iko vipi leo ikiwa ni siku ya kuapishwa kwa rais?
Ukitazama Watanzania wengi wameweza kurejea katika shughuli zao za kawaida, kwa sababu katika kipindi cha takriban miaka 5 kama ambavyo rais mteule alikuwa akihimiza watu waendelee kufanya kazi, wajiepushe zaidi na kufanya siasa.
Tuzungumze kuhusu Rais mteule John Pombe Magufuli. Amekuwa madarakani na saa hii ni awamu ya pili. Magufuli kabla ya kampeni na hata wakati wa kampeni alionekana kuwa karibu sana na shida za mwananchi wa kawaida na kumtafutia suluhu papo hapo. Je, hali hii huenda akaiendeleza muhula huu?
Kwenye muhula wa pili, hasa tukitazamia kwa sababu kuunda baraza jipya la mawaziri, tunaamini ya kwamba tutateua mawaziri ambao watakuwa zaidi wakishughulika na hizi kero za wananchi na kumpunguzia mzigo wa kuwa anatatua kero ambazo zingeweza kufanywa na mawaziri wake ama watendaji wake wa chini. Lakini jambo lingine kubwa, kwa sababu ameahidi ya kwamba kwenye awamu hii ya pili atajikita zaidi katika kuboresha uchumi wa wananchi mmoja mmoja, na hasa ikitazamia kwamba miradi mikubwa ya miundombinu tayari imeweza kuifanikisha katika kiwango cha kuridhisha, na yeye alisema kwamba atahakikisha sasa anajikita zaidi katika kutengeneza mazingira ya uchumi wa mtu mmoja mmoja kuweza kuboreka, ambao hiyo tunaamini ya kwamba itajikita zaidi katika kutengeneza sera na kufanya mambo ambayo yataenda kuinua uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo tutazamii sana kuona yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika awamu ya kwanza, hasa ukaguzi wa miradi na uwajibishaji wa watendaji ambao walikuwa wakizembea na kufanya sana ziara za ndani. Kwa hiyo tunategemea zaidi ni kwenye kubadilisha mifumo ya kisera, hasa kwenye suala la biashara na ushirikishwaji wa sekta binafsi. Suala lingine kubwa ambayo tunaamini ataipa nguvu zaidi ni sekta ya kilimo ambayo imeweza kwa mara ya kwanza kuonyesha kwenye ilani za uchaguzi na kuonyesha kwa namna gani ataenda kufanya maboresho na kuongeza tija kwenye sekta nzima ya kilimo.
Lakini kwa mtazamo wako, wananchi walipokeaje hali hii ya mawasiliano yalionekana kuwa na ukaribu sana kutoka kwa rais akienda kwa Mtanzania kule mashinani au wa kawaida na kumuuliza maswali na pengine kumpatia hata majibu papo hapo?
Ukitazama kwa wingi wao, wengi waliweza kuona ni jambo ambalo lilikuwa linawapa faraja, kwa sababu kwa miongo kadhaa ilizoeleka kwamba shida za wananchi maskini zilikuwa ni ngumu wakati fulani kuweza kusikilizwa, ingawaje mara kadhaa pia walikuwa wakitoa malalamiko ya kwamba watendaji wa kiserikali ambao walikuwa na dhamana ya kuweza kufanya majukumu walikuwa wanashindwa kufanya, na hasa wananchi wengi walikuwa wakimsubiri rais, ambalo baadhi ya watu wachache walihisi si jambo jema, na ndio maana nadhani hata yeye pia katika mojawapo ya uteuzi ya baadhi ya viongozi ama wawakilishi wa kisiasa aliweza kuacha wengi na kuweka kando wale ambao kwa miongo kadhaa walikuwa kwenye siasa za chama tawala nchini Tanzania.
Na unaweza ukaona pia kwa sababu waliona kwamba mojawapo ya changamoto ni wale kushindwa kutatua matatizo ya wananchi, na ilikuwa inamlazimu yeye akiwa kwenye hizi ziara zake rasmi za kiserikali kuweza kufanya mambo ambayo pia ingeweza kutatuliwa na watendaji wake wa chini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa wananchi wengi waliona ni kama kasoro ama dosari ambayo walikuwa wakimuhimiza rais aweze kuchukua hatua stahiki, na mojawapo ni aliweza kuondosha wale ambao viongozi ambao walikuwa wanapatikana katika njia za kisiasa katika kuhakikisha kwamba inampunguzia mzigo wa kuweza kufanya maamuzi ambayo hata pia angeweza kufanya na watu wake wa chini. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanaamini zile kero zilikuwa ni za kudumu, na basi baadhi waliweza kufurahishwa na hatua ambazo zilikuwa zinachukuliwa papo kwa papo, ingawaje baadhi ya wananchi waliamini ya kwamba ilifaa yale mafanya na watendaji wa chini ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanasinzia na walikuwa wanashindwa kuendana na kasi ya rais ambayo alikuwa anaitaka.
Naam. Naam, bila shaka kwa dakika tu ama kwa sekunde kadhaa tukizungumza pengine mikakati atakayoitumia kuteua baraza la mawaziri na viongozi katika nyadhifa mbalimbali. Je, unaona atazingatia aliyokuwa nao ama atazingatia sana wale waliokuwa karibu naye wakifanya siasa na kampeni, au itakuwa vipi?
Ukitazama kwa namna ambavyo amekuwa akiendesha mambo zaidi, amekuwa akizingatia sifa na uweledi wa watu wanaowateua, na naamini hilo pia atalifanya katika awamu ya pili, kuangalia kwamba je, wale wanaowateua wanaweza kuvaa vile viatu kulingana na majukumu ama maono ama matazamio ya wizara ambazo ataenda kuwapa dhamana, kwa sababu unaweza ukaona pia katika awamu yake ya kwanza mara kadhaa kusita kubadilisha mawaziri ambao walikuwa wanaona aidha waendane na kasi yake ama waendane na maono ambayo alikuwa anatazamia. Sasa kwa sasa ambako viongozi wengi ambao wameweza kuteuliwa hasa kwenye ngazi ya ubunge wameweza kupita kwenye mikono yakiwa kama mwenyekiti mwenye dhamana ya chama. Kwa hiyo tunaamini atateua watu ambao hawatomlazimu kuweza kuwabadilisha katikati ya muhula wake wa utawala. Kwa hiyo atazingatia zaidi sifa za watendaji pamoja na weledi wao ili iweze kumpunguzia kazi hasa ya kuweza kutatua matatizo ya wananchi pale anapofanya ziara zaidi za ndani. Kikubwa zitakuwa ni sifa zaidi za wale atakaowateua kuliko kwa namna gani wameweza kushiriki kampeni za uchaguzi kwa kumrejesha yeye madarakani katika awamu yake ya pili.
Na la mwisho pengine itakuwa ni swali la vipi wapinzani.
Naam.
Alizungumza kuhusu kuunganisha Tanzania. Je, anaweza kutoa mkono wa kufanya kazi na wao?
Ukitazama kwa namna mambo yanavyokwenda, kwa sababu wapinzani wamekuwa na malalamiko kadhaa na wakionyesha kasoro kadhaa, na baadhi ya wagombea kusema ya kwamba hawatambui matokeo. Sasa hatujajua baada ya uapisho wake atalipa kipaumbele la kutaka kukaa nao mezani na kuangalia kama kwenda sawasawa, ama atajikita zaidi katika kutatua kero za wananchi, na namna gani wenyewe wapinzani watakuwa tayari kuweza kufika kwenye meza ya maridhiano. Hili ni jambo ambalo linategemea zaidi pande mbili, pande yenyewe ya wapinzani na pia pande ya chama tawala, kuona kwamba kama kuna ulazima wa kukaa na watu kuweza kujadiliana nao, hasa kama wataamini ya kwamba kweli kuna mapungufu yalijitokeza, lakini kama wataamini na kuna ulazima wote wa kuweza kukaa nao, basi inawezekana wasifanye nao kazi kwa ukaribu, na kama vile ambavyo pia wenyewe viongozi wa vyama vya upinzani wanaamini ya kwamba wana haki ya kuweza kusikilizwa na kueleza baadhi ya changamoto. Kwa hiyo inaweza ikaleta kidogo shida, ingawaje mara kadhaa yeye Rais Magufuli amekuwa akihubiri zaidi na kusema ya kwamba anapenda Watanzania wote waweze kushirikiana hasa katika kuijenga nchi yao, na akitumia zaidi kauli mbiu maarufu ya kwamba maendeleo hayana chama, ya kwamba ni wajibu wa kila mtu kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Kwa naamini kwa kauli mbiu hiyo hiyo, kama viongozi ama wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa na radhi ya kutaka kuonana na rais na kuweza kujadiliana na kumshauri yale mambo ambayo yeye ataamini yanatija kwenye nchi, basi wanaweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini vinginevyo nje hapo inawezekana likawa pia ni jambo gumu la kuweza wao kufanya kazi kwa pamoja, na hasa ikizingatiwa pia namna ambavyo vyama vya upinzani vimekuwa vikijaribu kutafuta ushawishi hasa wa jumuiya za kimataifa na nchi zingine kubwa katika kuweza kushinikiza kufanya mabadiliko katika mifumo ya kiuchaguzi.
Na basi ni mdadisi wa masuala ya kisiasa Tanzania Goodluck Ngingo hapo akizungumza kuhusu kuapishwa leo kwa rais. Shukran sana basi kwa kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya wote, mimi ni Ann Ngugi.